Kuelekea uchaguzi wa uraisi mwaka 2025, tunazungumzia mwaka kesho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, moto umeanza kuwaka, fukuto limeanza kuwaka, na tunakumbuka hivi karibuni Peter Msigwa, mchungaji Msigwa maarufu hivyo, amehama kutoka Chadema kwenda CCM na alitambulishwa katika kikao kikubwa kabisa cha juu kabisa cha waneki CCM Dodoma, ambapo mwenyekiti alikuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho. Sasa kuna taarifa ambayo inamhusisha Tundu Antipas Lissu kuzungumza maneno ya kwamba ataondoka Chadema kama mambo yatakuwa ndivyo sivyo. Taarifa ambayo imetolewa na Mwanahabari Digital, lakini pia kutoka katika vyanzo vingine mbalimbali, kama utakuwa umeitazama, wengi wameitazama ama wameisikiliza. Ni conversation, ni mazungumzo ya watu watatu. Ilikuwa ni call kwa mwonekano, kwa usikivu mzuri ilikuwa ni call, yani ilikuwa ni mazungumzo ya njia ya simu baina ya watu watatu ambao walikuwa wameunganishwa. Inawezekana ikiwa ni Zoom, lakini ni mazungumzo ya watu watatu. Kamanda mmoja kutoka chama cha Chadema akauliza, ambaye alikuwa ameunganishwa, akamuuliza Bwana Lissu kwamba katika chama cha Demokrasia na Maendeleo kuna namna fulani wanachama wanaendelea kupoteza mvuto kulingana na viongozi wao, mienendo yao. Wanapoteza ile imani na chama chao. Tulishuhudia Peter Msigwa alikuwa hana maelewano mazuri na mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, lakini baadaye tukashuhudia akawa ametoka. Na sasa hivi kuna taarifa kwamba wewe Bwana Lissu pamoja na mwenyekiti hamna maelewano mazuri na wewe unatishia ama umedhamiria kwa fununu zilizopo, umedhamiria kuweza kuondoka chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa wanachama wanakosa imani. Hebu tuambie na wewe mwenyewe hili swala limekaaje hili, na useme wewe mwenyewe kwamba utaendelea kubaki Chadema kwa namna yote ile, hata kama mtakuwa na tofauti baina yako wewe na mwenyekiti, uendelee kuwepo kwa sababu chama ni system, ni mfumo, kwa sababu mtu mmoja hawezi kukufanya wewe ukose imani na chama ambacho kimejengwa kwa muda mrefu. Sasa Lissu alikaribishwa na akaweza kutoa maelezo, akasema, akaanza kwa mfano kwamba anakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati baba wa taifa aliwahi kusema kwamba CCM chama alichokianzisha yeye si mama yake, kama kikipoteza misingi ataondoka. Kwa hivyo kama na wewe unataka niseme ya kwamba nitaendelea kuwepo tu katika mazingira yoyote yale. Chadema ni mama yangu. Akauliza tena, Chadema ni mama yangu? Kamanda aliuliza swali akajibu akasema, hapana mheshimiwa, Chadema sio mama yako. Sawa, sasa siwezi, kama Chadema ikipoteza mwelekeo basi nitaondoka. Akazungumza hivyo. Sasa ni kauli ambayo baadaye pia Lissu amekanusha yeye mwenyewe kwamba hakuzungumza, lakini ni conversation na sauti ya kwake kabisa. Kama hujapata nafasi ya kuweza kuisikiliza, basi huo ndio ukweli wa hilo fukuto kubwa ambalo linaendelea pale katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tazama kwa ni upi, tuambie katika sehemu ya maoni hapa, tutasoma. Asante sana kwa kutuchagua.